Mikononi, tutalia kwa sauti kuu, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo na malaika wote watasimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Mchungaji mkuu atakapodhihirishwa wa Kristo,
Tutaandamana,
tutarukaruka
kama wanandama warukavyo.
Hakimu mkuu atakapodhihirishwa wa Kristo,
tutapokea taji,
Taji ya utukufu, taji ya ushindi, ya uaminifu,
taji ya uzima.
Mmoja wa wazee atauliza Yesu, hawa ni wanani?
Wametoka wapi?
Yesu atajibu, hao ndio wale wametoka katika
Nao wamefua mavazi yao katika
Damu ya Mwana-Kondoo.
Damu atafuta machozi yote katika
macho yetu.
Kisha kanisa kunyakuliwa, nikatazama
mkutano mkubwa sana,
Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi
na mbele za Mwana-Kondoo.
Kisha kanisa kunyakuliwa, nikatazama
mkutano mkubwa sana,
Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi
na mbele za Mwana-Kondoo.
Wamevikwa,
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi mikononi mwao, wakisema wokovu una Mungu na Mwana-Kondoo.
Wamevikwa,
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi mikononi mwao, wakisema wokovu una Mungu na Mwana-Kondoo.
Wamevikwa,
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi mikononi mwao, wakisema wokovu una Mungu Zito hata lisiweze kusikia. Tazama mkono wa Bwana si mfupi usiokoe, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yametutenga sisi na Mungu, na dhambi zetu zimeficha uso wake hatakisikia. Lakini maovu yametutenga sisi na Mungu, na dhambi zetu zimeficha uso wake hatakisikia. Mwanangu, shika na weka amri zangu kwako akiba. Shika amri zangu, mwanangu utaishi. Sheria zangu kama mboni ya jicho lako uziandike juu ya ubao wa moyo wako, mwanangu utaishi. Mwanangu, shika na weka amri zangu kwako akiba. Shika amri zangu, mwanangu utaishi. Sheria zangu kama mboni ya jicho lako uziandike juu ya ubao wa moyo wako, mwanangu utaishi. Kwa nini hakuna anayeshitaki mwenzake kwa kweli? Munatumia mambo bure na kusema uongo. Miguu yenu inapiga mbio kweli kwa mabaya, na munafanya kumwanga damu isiyo na hatia. Kwa nini hakuna anayeshitaki mwenzake kwa kweli? Munatumia mambo bure na kusema uongo. Miguu yenu inapiga mbio kweli kwa mabaya, na munafanya kumwanga damu isiyo na hatia. Mwanangu, shika na weka amri zangu kwako akiba. Shika amri zangu, mwanangu utaishi. Sheria zangu kama mboni ya jicho lako uziandike juu ya ubao wa moyo wako, mwanangu utaishi. Mwanangu, shika na weka amri zangu kwako akiba. Shika amri zangu, mwanangu utaishi. Sheria zangu kama mboni ya jicho lako uziandike juu ya ubao wa moyo wako, mwanangu utaishi.
Sikia, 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 sikia maneno saba ya Yesu msalabani. Sikia maneno saba ya Yesu msalabani.
Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako.
Wayahudi walizani wakimuua Yesu watakomesha mambo yake, kumbe Yesu ndiye kawakomesha. Mlipuko wa ajabu, Yesu amefufuka.
Wayahudi
Wayahudi walizani wakimuua Yesu
watakomesha
watakomesha mambo yake, kumbe Yesu ndiye kawakomesha.
kuripu kwa ajabu.
Mlipuko wa ajabu, Yesu amefufuka.
Yule akida wa Kirumi
Alipoona yaliyotukia,
alimtukuza Mungu na kusema,
hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Yule akida wa Kirumi
Alipoona yaliyotukia,
alimtukuza Mungu na kusema,
hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Na makutano yote pia waliokutanika wakajipiga piga vifuani mwao. Na makutano yote pia waliokutanika wakajipiga piga vifuani mwao. Na waliomjua na wanawake wa Galilaya wakajawa na huzuni. Na waliomjua na wanawake wa Galilaya wakajawa na huzuni.
Wayahudi
Walizani wakimuua Yesu
watakomesha
mambo yake, kumbe Yesu ndiye kawakomesha.
kuripu kwa ajabu.
Wa ajabu, Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Yesu amefufuka.
Tuimbe sote,
Yesu amefufuka.
tushangilie,
Yesu amefufuka.
Hayuko tena
Yesu amefufuka.
katika wafu,
Yesu amefufuka.
ndio ushindi.
Wa imani yetu.
Amefufuka.
Yesu amefufuka.
Tuimbe sote,
Yesu amefufuka.
tushangilie,
Yesu amefufuka.
Hayuko tena
Yesu amefufuka.
katika wafu,
Yesu amefufuka.
ndio ushindi.
Wa imani yetu.
Amefufuka.
Yesu amefufuka.
Tuimbe sote,
Yesu amefufuka.
tushangilie,
Yesu amefufuka.
Hayuko tena
Yesu amefufuka.
katika wafu,
Yesu amefufuka.
ndio ushindi.
Wa imani yetu.
Amefufuka.
Yesu amefufuka.
Tuimbe sote,
Yesu amefufuka.
tushangilie,
Yesu amefufuka.
Hayuko tena
Yesu amefufuka.
katika wafu,
Yesu amefufuka.
ndio ushindi.
Kwa neema yake.
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye. Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida za dunia.
Haleluya, Mungu wetu mwema,
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye.
hakuna kama Bwana hapa, anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida na shida.
Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika, shida za dunia.
Ninakupenda Bwana kwa kuwa uko mwema, ninakusifu Jehova kwa kuwa wanilinda, wanishindia Bwana nikiwa jaribuni. Ninaweza yote kwa neema ya Yesu mimi.
Upendo wa Bwana waokoa.
Unatosha mutu mavumbini na kumuweka pahali pazuri.
Njoni kwa Yesu muna raha tele, amini Mwokozi akupe uzima wa milele.
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye. Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida za dunia.
Haleluya, Mungu wetu mwema,
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye.
hakuna kama Bwana hapa, anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida na shida.
Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika, shida za dunia.
Hakuna kama Bwana,
Duniani,
anaweza yote,
maishani mwetu,
magonjwa yanapona,
kwa nguvu zake,
wokovu tunapata.
kwake Yesu.
Hakuna kama Bwana,
Duniani,
anaweza yote,
maishani mwetu,
magonjwa yanapona,
kwa nguvu zake,
wokovu tunapata.
kwake Yesu.
Anaweza yote, Mungu wetu mwema.
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye. Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida za dunia.
Haleluya, Mungu wetu mwema,
Mungu wetu kweli, yeye ni mwema, hakuna kama yeye.
hakuna kama Bwana hapa, anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika na shida na shida.
Hapa chini ya jua anaponya watu, afariji mioyo zinazovunjika, shida za dunia.
Katika Kristo ndio watafufuliwa kwanza, na wazima watabadilishwa kumlaki Bwana hewani. Wale waliokufa katika Kristo ndio watafufuliwa kwanza, na wazima watabadilishwa kumlaki Bwana hewani. Kanisa litanyakuliwa yo lihukumiwe mbele ya Mungu pekee. Hukumu hiyo siyo ya dhambi, bali hukumu ya matendo. Kanisa litanyakuliwa yo lihukumiwe
mbele ya Mungu pekee.
Hukumu hiyo siyo ya dhambi, bali hukumu ya matendo. Kanisa litanyakuliwa yo liepushwe
na dhiki kuu.
Hizo mihuri, hizo baragumu, hizo ngurumo ndivyo vitasa. Kanisa litanyakuliwa yo liepushwe na dhiki kuu. Hizo mihuri, hizo baragumu, hizo ngurumo ndivyo vitasa. Kanisa litanyakuliwa yo liingie
karamuni,
karamu iliyoandaliwa naye Bwana pekee. Kanisa litanyakuliwa yo liingie
karamuni,
karamu iliyoandaliwa naye Bwana pekee. Mbinguni itakuwa shangwe yo, Yesu ametawala.
Itakuwa shangwe yo.
Duniani itakuwa shida, mnyama ametawala. Mbinguni itakuwa shangwe yo, Yesu ametawala.
Itakuwa shangwe yo.
Duniani itakuwa shida, mnyama ametawala. Twende sote tutakwenda Baba kumulaki Bwana wetu,
Tutakwenda hewani.
Tutasema chao, tutasema chao,
Dunia tumekuacha, tutakwenda
tutakwenda Baba, tutakwenda mama kumulaki Bwana wetu,
hewani.
Tutasema chao, tutasema chao,
Dunia tumekuacha.
Wamama walio tayari yo ndio watanyakuliwa, wa baba walio tayari ndio watanyakuliwa, wadada walio tayari yo ndio watanyakuliwa, wakaka walio tayari ndio watanyakuliwa. Tuwasafiri duniani si kwetu yo, kwetu ni mbinguni. Tunafia nini duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Tuwasafiri duniani si kwetu yo, kwetu
Ni mbinguni.
Tunafia nini duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Tutaviona vyote tulivyoamini mbinguni kwa Baba. Ndugu zetu waliotutangulia tutawaona kwa Baba. Tutaviona vyote tulivyoamini.
Zinaondoka, twatangazia kweli Yesu wetu ni Bwana.
Yesu ni mshindi, alishinda kifo. Yesu ni mshindi, alishinda kifo.
Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana. Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana. Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana.
Msalaba wa Yesu unatupa amani, unaleta upendo, ushirika kwa ndugu. Msalaba wa Yesu unatupa amani, unaleta upendo, ushirika kwa ndugu. Amini, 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 amini.
Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana. Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana. Wanaoamini jina hilo ni kubwa, watafufuliwa naye Bwana.
Ndio maana
Watangaza ushindi wa Yesu, tukishangilia wokovu wetu.
ushindi wa Yesu, Ndio maana, ndio maana
Watangaza ushindi wa Yesu, tukishangilia wokovu wetu.
Ndio maana, ndio maana ushindi wa Yesu, shangwe, shangwe.
Watangaza ushindi wa Yesu, tukishangilia wokovu wetu.
J'ai vu un livre en forme de rouleau dans la main droite de celui qui siège sur le trône. Il était écrit des deux côtés et fermé par sept sceaux. Et je vis un ange puissant qui proclamait d'une voix forte. J'ai vu un livre en forme de rouleau dans la main droite de celui qui siège sur le trône. Il était écrit des deux côtés et fermé par sept sceaux. Et j'ai vu un ange puissant qui proclamait d'une Je n'ai vu personne, ni dans les ciels, ni sur la terre, ni sous la terre, qui put avancer et prendre le livre dans la main droite de celui qui siège sur le trône. Si ce n'est pas toi, l'agneau immolé, l'agneau immolé.
Lion de la tribu de Juda.
Si ce n'est pas toi, l'agneau immolé, l'agneau immolé.
Lion de la tribu de Juda.
L'agneau avança et prendrait les livres dans la main droite de celui qui siège sur le trône. Aussitôt, les quatre êtres vivants et les 24 anciens se prosternèrent pour adorer l'agneau immolé, l'agneau immolé.
Lion de la tribu de Juda.
Pour adorer l'agneau immolé, l'agneau immolé.
Lion de la tribu de Juda.
Tu
es digne de prendre le livre et d'en briser les sceaux. Tu es digne de prendre le livre et d'en briser